Info Channel. Subscribe now.
Yes, bana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa, karibu tena, karibu tena katika exclusive interview. This is Gangana Info Channel. My name is Amedeus Somo, ukipenda unaweza ukaniita Nice Sauti na Nasi, mzungu mweusi. Akili the Brain, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa mzee.
Hitmaker wa Regina umebadilika na magoma kibao, msanii mkongwe ambaye umefanya vizuri sana. Sasa hivi upo na Bora Niende. Idea ya Bora Niende ilikuwaje? Na katika video tumeona pale uzee uzee mwingi na nini, tuanzie hapo kwanza.
Sisi tunaonesha reality kama watu wanavyoumizwa. Unajua pengine mtu anakuwa na umri mdogo, lakini baada ya kuumizwa na mapenzi yale ana fikra, yani anakuwa na pressure na nini, mtu anabadilika. Na unaona mtu pengine anaweza kafa pia katika umri mdogo, lakini au wengine ukamwona mtu yupo kwenye umri mdogo lakini unamuona kama kashazeeka vile, kwa mapenzi tu, kuteseka na mapenzi.
Tukama tuweke kiuhalisia zaidi.
Kama vipi yani?
Kuzeeka mtu anaweza akazeeshwa na mapenzi na nini, okay. Lakini pia tunaona pia picha kama pia picha zile za zilitia taharuki mitandaoni huko na nini kwamba watu kaanza kuhoji Akili vipi amekuwa kichaa kutokana na zile picha cover zile.
Well, unajua tuliipandisha video siku nyingi, kama siku 4-5 kabla kutoka video tuliweka kwenye premiere. So sometimes mtu akifungua anaona kama ile picha. Sasa picha walitoa pale au vipi hata sielewi. Mimi mwenyewe nilikuja kuambia bwana napigiwa simu sielewi. Naambia bwana mwanangu kimekuta nini? Nikamwambia mbona niko poa tu vipi? Yani sielewi chochote. Akasema tumeona picha, nikamwambia picha gani? So akanitumia picha nikamwambia imeshoot video bwana. Hivyo hamna zaidi.
Mapokeo ya Bora Niende mpaka sasa hivi yapoje?
Well, mimi sikutegemea kama nitapokelewa vizuri sana kwa style ya nyimbo. Nilifanya kuonyesha kwa style nyingine kabisa. Kwa mfano mtu umechoka, unaona, alafu umeumizwa na mapenzi, lakini vile vile sikuweka hata mwanamke kwenye video. Niko peke yangu naumia kwa sababu nimeumia peke yangu. Nimetoswa peke yangu. So naenda naonesha hali halisi jinsi ilivyokuwa na ile nyimbo inavyoongea. So mimi kaivaa na nimeshaona watu wawili watatu kama hivi live kwamba wanateseka na mapenzi. Mpaka unamuuliza mtu, bwana, namuuliza friend wangu, bwana yule jamaa vipi? Akanambia, mapenzi yale mwanangu. So mimi nikasema ngoja nivae kitu tu, tukatengenezea kitu, tukatoa ngoma hivyo.
Tuanzie hapo hapo kwamba ukucheza na mwanamke watu wanaumiza na mapenzi na nini. Hii sio kwamba kutokana na kwamba mke wako labda amekuwa apendelei kukuona katika video unashikana shikana na wanawake na nini vixen wale, kwamba amekuwa hapendi, sasa kuna bora nitoe video kavu kavu,
Hiyo pia ipo, lakini vile vile nimeona kwamba unajua unapoumizwa huondoki na mwanamke yule, unakuwa peke yako, unalia peke yako. So nilichofanya mimi kuonyesha hali halisi ile kwamba ukiumizwa unakuwa peke yako. Kwa mfano umejifungia, mwingine anajifungia chumbani analia peke yake nini. So mimi nimeonyesha kwamba watu wengine wameumizwa vipi, wanakuwa kama mafiatu fulani hivi, wako majarani, ndo kama mliona nipo kwenye jarara vile vile hivyo
watu wakasema ni kichaa. Anyway, kwa sababu inaonekana ni nyimbo ambayo hata baby mama wako mke wako ameikubali sana kuliko nyimbo nyingine, kwa sababu tu kisa kucheza na mwanamke
kabisa. Hiyo yani hiyo kabisa. Ameniambia angalia video hiyo umependeza kweli, uko peke yako.
anaimba nini.
Kwa sababu sina mwanamke mule ndani. So yeye alikubali zaidi kuliko nyimbo zingine zote.
Okay, tuanzie hapo kwenye mwanamke. Mke wako ni mtu amekuwa ni mtu wa dini sana. Je, hii inakupa ugumu wowote katika kazi yako ya kuimba?
Well, hapana. Unajua hata mimi nikiwa nyumbani nakuwa tofauti, nakuwa kama baba, nakuwa kama mume. So pale na heshima moja tu, mziki unakuwepo, lakini nikisharudi kwangu studio huko nabadilika. Na nikiwa kwenye viwanja vyangu kama hivi vya live band na nini, na kama hivi shows zingine nakuwa tofauti. Kwa entertain watu yani. Lakini nikiwa nyumbani nakuwa tofauti kabisa.
Okay, sasa hivi muziki umebadilika sana. Watu wanaenda kwenye vibe la mapiano, watu wanaenda kwenye vibe la magharibi, Nigeria, Ghana na kwingineko. Akili the Brain unazungumziaje ama umejipangaje kuhusu katika hili? Kupenda kuingia kidogo?
Sio mbaya sababu hii ni vitu vya trending, vinakwenda ni upepo unapita, yani zinapita hizi nyimbo. Nadhani hata watu walivyoanza style ya Nigeria zilikuwa katika speed ya tempo ya 130, sasa imerudi chini kidogo, wakaenda style tofauti. Yani kila kitu inabadilika, afu hazikai. Huu muziki huu hautulie, yani unaondoka wa upepo tu. So lakini muziki ambayo inakuwa, ndio maana unasikia mpaka wimbo wangu mpaka sasa hivi wa Regina unasikilizwa kwa sababu ni totally tofauti kabisa. Na mpaka leo una vibe na hauishi.
Tofauti na miziki mingine inakuja inapita. Sasa amapiano sio mbaya kutokana na trending ya watu na vile vile vijana sasa hivi, sababu generation, au sio? Generation, tunakuwa na generation ya kisasa. Hata kama mtoto wangu hapa yeye anapenda amapiano, so naambia well, fanya. Lakini mimi kwa upande wangu sio mziki, lakini naweza nikafanya, nikachanganya, labda nikachukua amapiano nikachanganya hata na bangra zangu, nikatengeneza ama bangra kitu kama hicho.
Banga kidogo nini?
Nikachanganya, inawezekana, everything is possible, yeah.
Chena na kadhalika. Okay, tuje kwenye Akili the Brain. Ameanza muziki kitambo miaka 86 87 hivi. Si ndio bwana? Umesaidia wengi ambao wamepita mikononi mwako. Lakini pia Harmonize pia kuna kipindi miaka fulani 2015 kama anatoka toka vile ashakuwa anakuja studio mnasaidiana na nini. Je, sasa hivi Harmonize bado mna urafiki kama ule wa kitambo na alikuwa anakupigia simu na nini? Je, sasa hivi simu zinaita?
Hapana, sasa hivi simu haziiti mzee. Simu zilikuwa naita wakati ukiwa na shida. Shida zikisha simu haziingii.
Sasa hivi loku yani.
Amna, kama hivi tu sometime kama mtu tukionana njiani au kama tukio one time labda tumesalimiana tu, otherwise sio kama ile contact kama zamani.
Okay, tuje kwa upande wa Papati, si ndio? Wewe support gani unaipata zaidi kutoka kwa mzee? Kwa sababu pia mzee ni legend na mzee anafahamu vitu vingi sana.
Support napata kote kote, naweza nikasema kimziki, kimaisha. So yes, support nayo ya mzee sana, ndio maana mpaka nimeingia kwenye game pia najua nayo support yake.
Unatofautishaje sasa huyu ni mzee na huyu ni ananisaidia katika kazi zangu za music?
Well, of course tukiwepo studio yeye hawi mzee wangu tena, anakuwa producer. So yeah, naweza nikasema hivyo.
Okay, wanasema watu wengi ambao wanafundishwa labda na wazazi muziki na nini, kwa sababu baba yako pia ni professional kwenye hizi mambo, wanakuwa huwa hawatembei ama hawaifiki kiivo sana, wanapitishwa tu kulingana na upepo wa wazee ama watu ambao wako nyuma yao, watu wa karibu. Je, ni kweli? Na je, ipo kwako ipo?
Mi naweza nikasema basically mziki kwanza kwenye blood yangu. So mziki sio kama nimeanza before hata kuingia kwenye Bongo Flava, nilikuwa nafanya kwenye band, nilichukuliwa na baba. Anichukua kwenye band, nilikuwa najifunza ndani ya miaka 7. Amenitrain mpaka nikawa yani hapo sasa hivi nikasema basi hapo sasa naweza katoa ngoma zako. So yeah, nadhani nikasema mziki upo kwenye damu yangu na watu wanaofikiria hivyo, well, ni opinion yao pia, so mi sina cha kusema zaidi kwao.
Mbali na kuimba, ulishawahi kujaribu kuproduce? Kwa sababu mzee ni sound engineer mzuri sana.
Mi compose, naweza nikasema nimecompose sana. Yeah, lakini kuproduce bado, ila najifunza funza kwa baba. So yeah.
Okay, waambie neno moja ya mashabiki wako ambao wanakufuatilia.
Well, waendelee tu kutu support mimi na babangu Akili the Brain, na kazi nyingi zitatoka karibuni and hopefully mwezi huu tunaweza nikaachia audio yangu, so wa subscribe to YouTube channel yangu na wategemea ngoma mpya.
Inaitwaje?
Ya, napatikana toka my Instagram ID inaitwa Arafat Papati na YouTube handle yangu pia ni same Arafat Papati. Yes, na nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platform zote pia.
Akili the Brain, neno moja kwa mashabiki wako sasa.
Well, nataka niwaambie wakasikilize, wakaangalie wimbo unaitwa Bora Niende, waangalie jinsi kwamba watu wanavyoumizwa kwenye mapenzi, na vile vile wasione tu kama kuna nyimbo zangu. Unajua wengi wameniambia kwamba wanataka nyimbo zangu zile za style za zamani za Bangra wanazimiss. So inshallah Mungu akipenda zile pia zipo, lakini tunasubiri, I mean, time mwafaka tuziachie. Na mwanangu pia Big German pia atakuwepo vile vile, so tutarudi kwenye timu yetu vile vile tutaonekana.
Shukrani.
Asante sana.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.